Songa mbele ni kwamba gumzo la BBI linaendelea kuchacha huku naibu rais William Ruto akisisitiza kuwa bado upo mwanya wa mazungumzo kabla ya hatua ya utekelezaji wa mapendekezo ya ripoti iliyozinduliwa ukumbini Bomas mwanzoni mwa wiki hii. Hata hivyo, kizaazaa kilishuhudiwa pale mzee alipojitokeza katikati ya hadhira huko Nyeri na kujaribu kumshambulia naibu rais William Ruto. Vincent Oduor ana mengi zaidi.
Naibu wa Rais William Ruto Ijumaa hii alipiga kambi eneo la Mlima Kenya akizuru kaunti za Nyeri na Murang'a. Katika ziara hizi, Ruto alishikilia kuwa taifa la Kenya halifai kutumbukizwa katika siasa za migawanyiko kwa kisingizio cha kura ya maamuzi.
And it is possible for us as leaders and as stakeholders to agree on what a consensus will be so that we move the country together, we avoid unnecessary us versus them, unnecessary winners and losers. We can all be winners.
Wabunge kadhaa walioandamana naye wametetea hatua ya tume ya uchaguzi nchini IEBC kudai kuwa kura ya maamuzi kubadilisha katiba itagharimu shilingi bilioni 14 na wala si shilingi bilioni 2 aliyosema kiongozi wa ODM Raila Odinga.
There is no way IEBC can do a referendum kama hakuna budget. Ningetaka niulize viongozi wote tuheshimu our institutions.
Kwa hivyo hatutaki kuona kuna watu wanaongea mambo ya katiba na wengine wanafungiwa milango wako nje. Kwani katiba hii ni ya wachache?
Umati mkubwa ulijitokeza huko Nyeri, huku vijana wakiimba nara ya Ruto, naye mzee huyu akiwashangaza wengi baada ya kujaribu kumshambulia naibu rais. Huku hayo yakijiri, baadhi ya viongozi wa chama cha ODM wametaka makamishna wa sasa wa IEBC waondolewe ofisini, wakidai kuwa IEBC imekuwa ikitumia shughuli za uchaguzi kufuja pesa za umma.
Yes, we are saying that it is the BBI process aims to reform the IEBC once and for all as one of the institutions whose lethargy, incompetence and inertia make them complicit. We would have expected that the current team hangs its head in shame and await judgment day.
The IEBC has now demonstrated by its latest statement that it has got no capacity to be innovative.
We are the people who are facilitating all the movements across the country. Now today, when it has come, when the BBI has been launched, they are trying to tell us that they are bringing other leaders, people from Nyeri, Nakuru, Naivasha, to come and be in charge of the youth of Nairobi. Tunataka tuwaambie hiyo tumekataa.
Kwa muda sasa, naibu wa rais William Ruto amekuwa akiongoza wafuasi wake kupinga ripoti ya BBI, akishikilia kuwa umewadia wakati wa kushughulikia maslahi ya wananchi wa kawaida. Vincent Oduor, NTV.